Twazidi kusongea miguuni kwako Jehova, machoni pako patakatifu, tukiomba kibali kutoka kwako. Tuma Roho Mtakatifu kwa pamoja na sisi, tukafanya kuweza kusikia Jehova kusudi lako. Wewe ni mwaminifu Jehova, najua kwamba kuja kwetu katika hii ibada Jehova si bure. Una kusudi kuu Jehova, ninafanya kuomba kibali kupitia kwa Roho Mtakatifu. Ongea na mimi Jehova kwa njia ya kipekee, tumie Roho Mtakatifu kaniongeza, kaniongoza, nikaweza kuhubiri na ni kusudi yako Baba, ili Jehova katika yote kufanya kuweza kupata utukufu. Katika jina lako takatifu tumeomba tukitarajia. Tuweza tukakaa. Bwana Yesu asifiwe. Huko nyuma, Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi njema, nimeokoka, Kristo ni Bwana, na ni kwa neema tu, si kwa sababu nastahili. Hata kuwa katika hapa mahali imegharimu mkono wa Mungu. Mwanzo mchungaji, natoa shukurani kwa kibali kuweza kukanyaga ya madhabahu, ukaona vyema kwamba niwe wa kutoa neno siku ya leo. Natoa shukurani kwa Mungu kuniwezesha, na pia natoa shukurani kwa mashauri ya kanisa kwamba nimepata kibali. Si kwa sababu nastahili, wengi wanastahili kuwa hapa kunishinda, lakini Mungu ameona kwamba kwa siku ya leo niwe hapa. Kwa majina naitwa Jane Muthoni Isaya na Kristo ni Mwokozi. Mimi ni mama watoto wawili na ni mama mjane, na nashukuru na nafurahia katika hali yangu ya ujane nikijua kwamba Mungu aliona vyema. Amezidi kuwa mwaminifu, nimezidi kutembea nikiwa katika kivuli chake, na kwa neema yake niko jinsi nilivyo. Kuja hapa pia nashukuru ni mara moja kukanyaga haya madhabahu, lakini kanisa na maeneo haya nimeyazunguka kwa muda mrefu. Kwa hivyo hata nikiitwa mgeni, labda niitwe mgeni madhabahuni. Hata kabla kanisa haijapandwa hapa, nakumbuka tulikuja hapa tukiwa na mchungaji Mwangulu, tukatembea maeneo yote na Mungu akatoa kibali kwamba kanisa ijengwe katika haya maeneo. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu, kwa sababu nikiangalia mahali watu wametoka, pale ile kanisa imetoka kupitia uongozi wa kanisa, kupitia kwa mchungaji, hakika Mungu ametenda mema. Kwa hivyo nikushukuru Mungu jioni ya leo. Nimetoka St. Mark's Mikindani na hii ni Talanta Wiki. Wiki ambao wamama wanafanya kushughulika, wakifanya kuhubiri injili ya Mungu, wakifanya kusomeshana, kuelimishana jinsi ya kufanya kuishi katika familia zetu. Nakumbuka Jumapili tulipoambiwa kwamba watu wafanye kuchukua nafasi watakazohudumu, nilikuwa naangalia chini. Nilikuwa sitaki kujitokeza kuchukua uongozi wowote. Kwa neema ya Mungu niko katika kamati ya Mothers Union pale Mikindani. Tulikuwa tunasema watahudumu kila wakati kila wakati, si watu wengine pia wafanye kupata nafasi ya kuhubiri, kuongoza. Watu kwa tunasema tukae kando, au watu wengine wafanye pia kupata nafasi. Sasa mimi nilikuwa nasema ai, mwaka huu sitaki kuhubiri, sitaki kuongoza, sitafanya lolote. Kumbe nilikuwa naongea kama Yona. Nilikataa, hata nilipolazimishwa nikafanya kuchukua, nikasema nitafanya kuhudumu kwa Sunday school. Nikasema wacha wale wengine wahudumu kwa ibada. Lakini kumbe Yona alikataa, nilifanya kumeza kwa ule samaki ambao sikumjua. Nilishangaa napigiwa simu nikiambiwa nikuje kwa punda nifanye kuhubiri. Sasa nikashangaa, nikajiuliza, nilikataa. Nilikuwa naona kwamba ai, mbona mimi tena mwaka huu? Kumbe Mungu alikuwa na mapenzi yake akaona kwamba nikuje huku. Kwa hivyo nimesikia kutubu, nikafanya kunyenyekea, na nilipoambiwa na Tichaneli nikasema ni sawa, nitakuja nitahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na si eti kwa sababu ya I'm the best, siwezi. Kama si mwongozo wa Roho Mtakatifu, hii kazi inakuwa ni ngumu kuhubiri. Lakini ajabu ni kwamba neno linatoka kwa Mungu. Mungu atatufanya kuniwezesha na tutafanya kwenda moja kwa moja katika neno letu la leo. Tumefanya kuhubiriwa kutoka Zaburi 133. Na hii Zaburi ifanya kuandikwa na Daudi, ikiwa ni kama ilikuwa inafanya kuelekezwa kwa familia zifanye kuweza kujua jinsi ya kufaidi unapoishi katika upendo, katika umoja. Tukifanya kuangalia, kwa vile ni fupi nitafanya kuisoma kwa ajili ya wenye wamekuja kuchelewa. Inasema hivi: tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevuni za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Kama umande wa Almoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya kuambiwa kuhusu mambo ya umoja, ile hali ya kufanya kuishi katika umoja. Na hii ikiwa ni Talanta Week, ile theme ama ule mwongozo wa Haya maandiko ilikuwa inafanya kukusudiwa ifikie familia nzima, kwa sababu Mungu anatoa baraka katika familia ambazo zinaishi kwa umoja. Umuhimu wa kuishi kwa umoja, kwamba neno nafanya kutuonyesha jinsi ya kurejesha umoja wa familia, tukijua kwamba bila umoja wakati mwingine itakuwa ni ngumu. Tumefanya kusikia pia katika Wakorintho wa kwanza 10 kwamba ikiwa watu hawezi kuishi kwa umoja, utakuta kwamba kutakuwa na mafarakano. Nitasoma kwa haraka sana katika Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10 nasema hivi: basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kichwa cha neno letu la leo ni ile hali ya kuishi pamoja kwa umoja. Kuishi pamoja kwa umoja. Kwa sababu Mzaburi anasema kwamba tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza. Jinsi ilivyo vyema na kupendeza. Kumaanisha kwamba watu wanapoishi kwa pamoja inapendeza. Inapendeza mbele ya macho ya Mungu. Hata kwa majirani wakuta wakati mwingine watu ama familia ambazo zinafanya kuishi wakiwa na umoja na umoja, majirani wanafanya kutamani kwa sababu inafanya kupendeza. Jinsi ilivyo vyema, jinsi inapendeza watu wanapoishi kwa pamoja. Je, huu umoja kwa umoja, kuishi pamoja, tunaishi tu pamoja ama tuko na umoja? Tunaishi kwa umoja ama tunaishi pamoja? Wengi wetu tunaishi pamoja. Ule umoja kama si neema ya Bwana inakuwa ni ngumu. Biblia inatuambia itapendeza tu tukiishi kwa umoja. Tuishi pamoja na tuwe na umoja. Ile hali ya kuwa na umoja ni ile hali ya kushirikiana katika kila jambo. Ile hali ya kutokuwa na migawanyiko. Kupendeza inamaanisha kwamba watu wanafanya kushauriana katika kila jambo. Itapendeza tu ikiwa watu wanafanya kuweza kushirikiana katika kila jambo. Kwa sababu nakuta kwamba baraka za Mungu zinaikuja wakati watu wanafanya kuishi kwa umoja, pasiwe na faraka. Hizi migawanyiko nakuta kwamba ni baba ni mama kwa nyumba, labda kuna watu mnaishi nao, lakini nakuta baba anafanya mambo mama ajui, mama anafanya mambo yake bila kushauri mumewe, watoto wanafanya kufanya mambo hata akitoka aseme naenda wapi. Mama unakuja kustukia baba alifanya kitu, hata unasikia kwa watu kujua ilikuwaje. Unakuta wakati mwingine kutakosa umoja, na kukosa umoja basi utakuta kwamba hata ile amani haitapatikana katika hiyo nyumba. Ni muhimu kuweza kuwa na umoja katika kila jambo, pasiwe na mgawanyiko. Alafu Mzaburi anaendelea kusema ni kama mafuta mazuri. Kuishi pamoja na upendo, kuishi pamoja kwa upendo, pamoja kwa umoja na upendo ni kama mafuta mazuri yashukao katika kutoka kichwani cha Haruni kwenda mpaka wapi?
Ndevu za Haruni.
Ndevuni zake. Ukifanya kuangalia Haruni, Haruni alikuwa ni kuhani mkuu wakati ule, wakati wa Musa kule. Na unakuta kwamba kuhani alikuwa na mamlaka ya kufanya kuweza kubariki watu. Ni alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa anafanya kuheshimika. Na hata mpaka wa leo wachungaji wetu ni wapakwa mafuta. Na anapokupaka mafuta, anapokubariki, ni baraka zinazotoka kwa Mungu. Tunaambiwa kwamba ukiishi pamoja na wenzako, muwe na umoja na upendano, ni kama mafuta mazuri yashukao kutoka kwa kichwa cha Haruni kupitia ndevuni zake mpaka upindo wa nguo zake mpaka chini. Ukiangalia mafuta, yale mafuta yanayotumiwa wakati ule, na hata ukifanya kuangalia wakati mafuta kama olive oil, ni mafuta ya thamani. Na yale mafuta inafanya kuweza kumwagiliwa kwa kichwa kulingana na maandishi, iteremke mpaka upindoni wa nguo, mpaka hiyo ni mafuta mazito. Na ni mafuta ambayo yanapomwagiwa inafanya kutiririka bila kutona tona. Tuko pamoja? Hebu angalia hiyo hali kwa mafuta inafanya kushuka ikielekea chini, ipitie kwa ndevu mpaka upindo wa nguo.
Ni kumaanisha kwamba haya mafuta yako kwa wingi, yako kwa wingi na hayaishi, kwa sababu ukimwaga kidogo kitafika hapa ishakauka. Lakini mafuta mengi inafanya kutiririka continuous bila kukatisha mpaka inafanya kufika chini. Tuambiwa kwamba kuishi pamoja na upendo na umoja ni kama mafuta mazuri yashukao kutoka kichwani kwa Haruni ikipitia ndevuni zake kwenda chini mpaka upindoni wa nguo zake. Haya ni mafuta ya baraka, kumaanisha kwamba umefanya kutunukiwa, kwamba umepewa hali ya kufurahia manukato mazuri, mafuta mazuri, baraka nzuri ambazo zinafanya kupatikana katika familia. Na tunafanya kuambiwa tena, Mzaburi anasema kwamba ni kama umande ushukao kutoka mlima Hermoni kufikia Zayuni. Tunajua umande ni nini? Tunajua umande ule unyevu unapopatikana asubuhi, kumekuwa ni usiku, ile hali ya usiku inafanya kuleta unyevu mpaka inafanya kushikana inakuwa ni maji maji hivi. Kitambo nilikuwa nasikia kwamba eti kama mtoto ako na shida ya miguu kutembea, ati ukimkanyagisha ule umande wa asubuhi hivi miguu inapata nguvu, inafanya kuweza kusimama. Umande unafanya kufananishwa na kitu cha kipekee. Pia tukiangalia mahali kuna umande, inamaanisha kwamba ule unyevu unafanya pale mahali kwa ardhi pawe pana stahili. Ule unyevu, ardhi haijakauka. Mahali pana umande panakuwa na unyevu. Na kama ni udongo, inamaanisha kwamba pale mahali pana uwezo kutoa mbegu, kama ni mboga inafanya kuweza kumea na zikafanya kukua. Ni mahali ambapo hapakauki, mahali ambapo panaweza kutoa uhai. Tunaambiwa kwamba kuishi pamoja na umoja yapendeza, ni kama umande ushuka kutoka mlimani Hermoni. Jaribu kufikiria kwamba kuishi kwa umoja katika nyumba yako ni kama ile hali ya kuwa na umande pale mahali ambapo panaweza kutoa uhai. Kama ni mbegu zitamea, zitaota, zitafanya kumea. Na kama ni familia, kwa sababu nafanya kwamba ni kama umande, inamaanisha kwamba hata watoto wakifanya kulelewa katika ile hali, pana uhai, pana utulivu, pana matarajio na mategemeo, kwa sababu mbegu zitakuwa zitafanya kuweza kupata mazao. Tunafanya kuambiwa kwamba tufanye kulinganisha umoja wetu na mahali ambapo pana utulivu. Na tunafanya kwenda kuambiwa kwamba hapo ndipo mahali Mungu anaamua baraka. Mahali pana upendo ndipo Mungu anafanya kuamua baraka, na baraka zake ni za milele. Je, utabarikiwaje katika nyumba yako, katika familia yako ikiwa hakuna umoja? Ikiwa tunaishi pamoja tu na hakuna umoja, baraka za Mungu zitakuja vipi? Ni jukumu letu kama Wakristo kujaribu kutafuta umoja. Tujaribu kutafuta umoja tunapoishi pamoja, kwa sababu pakiwa na umoja, baraka za Mungu zitakuwa ziko pale. Hata wazungu walisema kwamba unity is strength, si ndio? Unity is strength. Mnaposhauriana, mnaposhirikiana kama familia, mnapofanya maamuzi mkiwa katika hali ya kuelewana, unakuta kwamba mnapata nguvu za kuweza kufanya mambo ambayo watu ambao wamefarakana hawezi wakafanya. Nyumba nyingi zinafanya kujengwa kupitia umoja. Kama kuna jambo lolote, shirikisha mwenzako. Na ndio unakuta kwamba ikiwa mnaishi kwa pamoja, kuna baraka nyingi zinazopatikana pale. Tukifanya kuangalia baraka zinazopatikana kutokana na kuishi kwa umoja, moja yake ni upendo. Moja ya baraka zinazopatikana kwa ajili ya kuishi kwa umoja ni upendo. Kwa sababu kila kitu, kila mmoja anafanya kuhusishwa. Hakutakuwa na haja ya chuki, haja ya ugomvi, haja ya kunungunika, kwa sababu ulifanya kuhusishwa na kunakuwa na umoja. Unakuta kwamba upendo unafanya kujaa katika ile familia. Pili, unakuta kwamba ile familia itakuwa na furaha. Kwa sababu kama sijanungunika, sijakasirika, basi itakuwa niko na furaha. Utakuta watoto wana furaha, kama ni mama ana furaha, watoto wote na baba wanafanya kufurahia. Si na hali baba akiingia tu watoto anafanya kukimbia, sababu ajui baba akija atafanya kugotwa ama atafanya nini. Mama akisema kitu nakuta watoto hawana furaha. Furaha inakuja panapokuwa na upendo. Na upendo unapopatikana kwa sababu umoja, ile familia itafanya kuweza kustahimili, kwa sababu hawa watu wana upendo, wana umoja, wana furaha. Na baraka ya tatu ni amani. Amani pia itapatikana pakiwa na umoja.
Kwa sababu faraka zinatoka kwa sababu ya kutoelewana, lakini kwa sababu watu wako na umoja, wako na upendo, wako na furaha, hata amani itapatikana katika ile nyumba, kwa sababu hakuna mtu anakosa kujua kile kinaendelea. Hata kama ni hali ya shida na kutopata, hata kama ni pesa, kila mmoja anafanya kuhusishwa na anajua leo iko hivi, mtatuelewa, nimeenda kibaruani sikupata mali, kwa hiyo nimepata hii kidogo, kwa hiyo tunafanya kutumia tu hii kidogo imepatikana. Mama anafanya kuelewa, watoto wanafanya kuweza kuelewa, kwa sababu amesema leo nimeenda nimepata hii kidogo, tushikilie hii tu, tukipata kesho tutafanya zaidi ama tutafanya bora zaidi. Kutakuwa na furaha, kutakuwa na amani, kutakuwa na upendo, pia kutakuwa na heshima katika ile nyumba. Kutakuwa na heshima kwa sababu watoto wanafanya kuona vile baba anahangaika, mama anaona vile mzee anafanya kujituma, na ile kidogo inapatikana, kila mmoja anaelewa. Kwa hiyo tunafanya kuheshimu ile hali ambayo tumefanya kukua nayo. Heshima itakuja kama kutakuwa na umoja. Alafu kutakuwa na tumaini. Kutakuwa na tumaini katika ile nyumba. Familia ambayo inaishi kwa umoja, wanaishi pamoja kwa umoja, kutakuwa na tumaini. Kwa sababu mnashirikiana katika kila hali, mkisema leo imekuwa hivi, tumefanya hivi, hatukufaulu hivi, kesho tutajaribu. Unakuta kwamba kutakuwa na tumaini ya kuweza kuendelea kusonga mbele. Na mwisho kabisa, hata kama sio mwisho, tukifanya kuanalyze zaidi, utakuta kutakuwa na maendeleo katika ile familia. Familia ambayo iko na umoja, inaishi pamoja kwa upendo, kuna furaha, kuna amani, kuna heshima, kuna tumaini, hata maendeleo yatapatikana katika ile nyumba, kwa sababu kuna ile kuhusiana, kushirikiana katika kila jambo. Tufanye hivi, tusave hii kidogo, hii ndio tumepata, acha tulipe hii school fees, hii kidogo haitawezekana, itabidi tukule bila tomato ama rangi bila maziwa, watoto waende shule. Unaona, kutakuwa na maendeleo kwa sababu tunafanya kushirikiana katika kila hali. Hizo ndizo baraka zinazopatikana familia ikiishi pamoja kwa umoja. Lakini unakuta wakati mwingine kunakuwa na migawanyiko katika familia. Kuna mambo mengi nafanya kuleta migawanyiko katika familia mpaka unakuta hizi baraka zote na faida zote hazipatikani. Moja wake ni chuki. Kukiwa na chuki, ile furaha, amani na upendo hazitapatikana. Watu wanafanya kukaa na wanafanya kuchukiana. Ajabu, unakuta kwamba hata watu wa kuzaliwa na tumbo moja wanakuwa na chuki kati yao, especially katika ile hali watoto wakianza kuwa kubwa. Wakiwa wadogo walikuwa wanapendana, wakafanya kulelewa katika mazingira yenye shida, lakini mmoja akifaulu kuliko mwingine, mwingine apate kazi, mwingine hajapata, mwingine aolewe vizuri kuliko mwingine, unakuta chuki zinafanya kuingia, kunakuwa na kama wivu pia unafanya kuingilia pale, unakuta migawanyiko inaanza kutokea. Unakuta wazazi pia kuwa na ubaguzi katika familia, inafanya kuleta migawanyiko mpaka unakuta ule umoja upatikani tena. Mzazi unapenda mtoto mmoja kuliko yule mwingine. Kwa vile unafeli mitihani unaona kwamba hana maana. Yule ambaye anapita vizuri unafanya kuweza kupenda. Ama yule mtoto ambaye alipata kazi anakuletea sukari, mwingine aleti, unafanya kumchukia. Ikiwa ni hivi, itakuwa ngumu sana kupata umoja katika familia. Wivu, chuki, mashindano, hizo zote zinaleta migawanyiko katika familia. Na kukiwa na migawanyiko, basi baraka za Mungu itakuwa ngumu sana kupatikana katika ile familia. Wazazi tuwe na ile hali ya kujua kwamba ni jukumu letu kushikanisha familia zetu, kuunganisha familia zetu. Tupende watoto wote jinsi walivyo. Wote ni wa tumbo hiyo hiyo moja. Nakumbuka vidole havitoshani. Hata wale watoto katika kufaulu kwao katika maisha hakutakuwa kuko sawa. Tuinue kila mmoja jinsi alivyo. Tufanye kuwapenda na tuwafanye wapendane wao wenyewe kwa wenyewe, ili tuweze kuwa na umoja katika ile familia. Kwa sababu kama hakuna umoja, utakuwa ukitoa hoja yote kama mzazi, wengine wanakubali watoto, wengine wanakataa. Baba akisema kitu, mama anaona kwamba hii haifai, anasema kitu ambacho hakifai. Ule umoja utakuja tu tusipokuwa na chuki na mashindano na wivu katika familia. Na je, tukirudi kanisani, kumbukeni kwamba kanisa ni familia. Hii kanisa ya Kwa Punda ACK ni familia moja. Kichwa chetu cha leo tukifanya kuongea ni umoja katika familia. Katika kanisa pia unakuta kwamba kuna migawanyiko. Kanisa pia inapata migawanyiko kwa sababu kadhaa. Labda nikifanya kutaja chache, Kuna mashindano katika kanisa, mashindano kwamba kuna yule asemekane kwamba yeye ndiye mwenye kusema, nisiposema halitafanyika, wengine wakisema hatuungi mkono, mbona wanafanya hivi bila kunihusisha? So unakuta kwamba itakuwa ni ngumu sana hata mchungaji akifanya kuwa na jambo lolote kuweza kujenga kanisa, kwa vile washirika wanafanya kuwa na mashindano kati yao, hii kanisa itafanya kuweza kuendelea. Kushindana kutatoa umoja katika hii familia yetu ya Kwa Punda. Tusiwe ni watu wa kushindana, tuwe ni watu wa kutaka kutafuta umoja, watu wa kutaka kushirikiana, kuungana mkono, kuinuana, ili kanisa ikafanya kuweza kusonga mbele. Kama wewe mwenyewe umefanya kubarikiwa kuliko mwingine, kwa sababu tumefanya kubarikiwa tofauti pia kimapato. Kuna ile anaweza akafanya kununua hii pulpit mara moja, kuna mwingine kumwambia niwe plastic chair hawezi, na si eti kwamba amekataa, lakini tukiwa tunafanya kupendana, tusiwe na mashindano kati yetu, tutafanya kuweza kuinua hii familia kanisa ya Kwa Punda. Wale ambao tuko katika uongozini, tusiwe na mashindano kati yetu wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu sisi wote ni mwili wa Kristo na nia yetu ni kufanya kueneza injili ya Bwana. So tuache mashindano katika kanisa, kwa sababu inasababisha migawanyiko na hii kanisa itakuwa na umoja, na bila umoja hakuna baraka. Pia tuache kiburi, tuache kiburi kanisani. Nimesoma kuliko huyu, navaa vizuri kuliko yule, mimi ndio nafanya kuchanga pesa nyingi kuwa na michango. Hiyo ni kiburi, na kiburi mbele ya Mungu haina baraka. Hata kama umetoa nyingi vipi, Mungu atafanya kuweza kukubariki. Tufanye kubebeana mizigo wenyewe kwa wenyewe, hata kama hali ni ngumu, tujue ile hali ya kubebeana mizigo, kwa sababu bila hivyo, ukifanya kuangalia katika kitabu cha Wagalatia 6:2 nasema mchukuliane mizigo na kutimiza hivyo sheria ya Kristo. Mchukuliane mizigo na kutimiza hivyo sheria ya Kristo. Tuwe ni watu wa kubebeana mizigo. Labda kuna pesa inatakana ya kitu fulani ifanyike kwa kanisa. Kuna wale wana uwezo wa kutoa, kuna wengine hawana. Mungu akikubariki, toa kulingana na uwezo wako. Labda kuna watoto hawana school fees, kuna mtu ni mgonjwa, kuna matanga, kuna watu wako na uhitaji. Tuwe ni watu wa kubebeana mizigo, na tukibebeana mizigo kanisa itakuwa na umoja, kwa sababu ni sheria ya Kristo. Si ati kwa sababu unafanya kulazimishwa ama unafanya kuulizwa ujitolee. Ni sheria ya Kristo, na sheria za Kristo zinafanya kuwa obeyed, kule kutii. Tunatii sheria ya Kristo. Akisema tubebeane mizigo, ni jukumu letu kama Wakristo kuweza kubebeana mizigo ili tukafanya kuweza kuona baraka za Bwana. Pia tukiangalia katika Mathayo 25 mstari wa 36 unasema hivi: nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Hiyo pia ni sheria ya Kristo. Anasema kwamba tunapotambuana sisi wenyewe kwa wenyewe katika nyumba hii, familia hii ya Kwa Punda, tunafanya kuweza kupata baraka za Mungu. Tutembelee walio wagonjwa, wale ambao wako na uhitaji, tukiweza tufanye kuweza kuwasaidia. Kama kuna kitu inatakana kanisani, tufanye kuweza kushikana, tubebeane mizigo, na hivyo tunafanya kudumisha umoja katika nyumba ya Bwana. Pia katika kanisa unakuta kwamba kunakuwa na ukabila. Ukabila pia ni sababu ingine moja inayofanya kanisa igawanyike, kukose umoja. Nashukuru Mungu, kanisa ya Ukristiano ni moja, ukabila wa Ukristiano ni moja. Hakuna Mkristo ambaye anaitwa maybe tuseme ndio hapa hawa ni Kikuyu Christians, maybe Taita Christians. Hakuna migawanyiko kwa mbele ya macho ya sote tuko sawa. Tunapoleta ukabila katika kanisa, unakuta kwamba kutakuwa na migawanyiko. Tumefanya kuonywa katika Timotheo, tuache nini? Faraka, kufarakana, kutengana, divisions. Kusiwe ni migawanyiko katika kanisa, kwa sababu kama kunakuwa na migawanyiko katika kanisa, hatutaweza kunena kwa nia moja, hatutaweza kushauriana kwa jambo moja, na katika hao unakuta kwamba hakutakuwa na maendeleo katika hii kanisa. Tuache ukabila. Kama ni mtu fulani amefanya kuchaguliwa kwa uongozi, tumuunge mkono. Kama maybe ni mtu mgonjwa, matanga imefika kwake, tumushike mkono. Kama kuna mtu anafanya kuwa na uhitaji na kabila fulani, tumuunge mkono. Na ikiwa ni hivi, tutafanya kudumisha umoja katika kanisa letu.
Na unakuta kwamba hivi hata chuki haitaingia, kwa sababu ukabila ukiingia pamoja na mashindano ya kiburi, mwishowe ni chuki zitakuwa. Utakuta kwamba mchungaji akisimama hapa kuna jambo anasema, unasema huyu anakuja kutuambia nini? Maybe kama ni Bwana Fondo akisema kitu, kwa vile si kabila yake, chuki imeingia tayari, kwa sababu tumekosa umoja. Tumefanya kuleta ukabila ukafanya kosa kututenganisha. Tumeleta mashindano, tumeleta kiburi, ikafanya kusimama, ikafanya kutenganisha. Umoja utapatikana ikiwa tu tunafanya kuwa kitu kimoja. Tukiwa kitu kimoja, baraka za Mungu zinafanya kuletwa katika hii kanisa. Faida za umoja katika kanisa. Faida za umoja katika kanisa, moja yake ni amani. Unakuja kwa ibada na una amani yako. Hata ukitoka kwa nyumba unajua kwamba naenda kanisani, roho yako imekuwa na amani ya kutosha, unajua kwamba nikienda pale nitafanya kubarikiwa. Tumekuwa na umoja kiasi kwamba sote ni familia moja. Amani inapatikana kama faida moja, umoja katika kanisa. Pili, kutakuwa na upendo. Kutakuwa na upendo wa kipekee ambao ni upendo wa Kristo. Utafanya kuona mwenzako kama amehitimu kukushinda kimasomo. Utaona mwenzako amefanya kubarikiwa kimapato kuliko wewe. Upendo unafanya kuingia kwa sababu pana amani, pana umoja. Tena kuna ushirikiano. Ushirikiano kumaanisha kwamba jambo likitokea tunashikana mkono mara moja, tunafanya kuchangamkia, tunafanya kufaulu katika hilo tatizo ambalo liko. Hiyo ni faida moja pia kuwa na umoja katika kanisa. Pia kuna maendeleo. Maendeleo yatafanya kupatikana kanisani kama tutakuwa na umoja. Kwa sababu kama kuna upendo, kuna amani, kuna furaha, unakuta maendeleo inafanya kuja automatically kwa sababu kuna unity, ule umoja. Kila kitu inafanya kuchukua na kila mmoja kwa pamoja. Finally, hata hiyo kanisa itapata uvuvio. Hiyo kanisa itapata uvuvio kwa sababu watu wameishi kanisani kama familia moja, kumaanisha wameishi pamoja, wameishi kwa umoja. Itapendeza Mungu na tafanya kutuma baraka zake katika hiyo kanisa. Baraka za Mungu zinapokuja, kanisa inapata uvuvio upya. Unakuta kwamba tukifanya, kuna ile hali unakuta hata praises zikiendelea, unakuta roho ameshuka. Kwa sababu unakuta kwamba kila mmoja ana amani, ana upendo, amefanya kuona yeye kujihisi yeye ni mmoja wa hiyo kanisa. Kwa hivyo unakuta hata praises unakuta roho anashuka tu anafanya kutawala katika hiyo ibada. So tuwe ni watu wa umoja, tukianzia nyumbani zetu tufanye kuendelea mpaka kanisani, kwa sababu inapendeza mbele ya macho ya Mungu. Mzaburi alisema jinsi ilivyo vema watu kuishi pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri yashukao kutoka kichwani cha Haruni kupitia ndevu zake mpaka upindo wake. Ni kama ule umande unashuka katika mlima Hermoni kwenda Zayuni. Mahali hapo ndipo Mungu atafanya kuamuru baraka zake. So ukifanya kuangalia combination yote, unakuta kwamba Mungu anafanya kutuhimiza hata siku ya leo tuwe ni watu wa kuishi pamoja kwa umoja. Na tunapata mafunzo kwamba baraka za Mungu zitapatikana mahali tuko na umoja. Hata kwa familia yako, kama mnaishi pamoja, kwa kuishi pamoja tu, sio lazima ni come we stay. Mmefanya harusi ndio, lakini unajikuta kwamba mnakaa tu ni kama mna stay tu, kustay tu peke yake. Mnaishi pamoja na hakuna umoja, basi baraka za Mungu hazitakuja. Tujifunze kuishi kwa umoja ili kwamba kila mmoja akafanya kuweza kupata hizo baraka za Mungu. Tukimalizia, unakuta kwamba huduma ya wanawake ni kama ile ya Yesu Kristo inayoleta uponyaji kwa watu wote. Huduma ya wanawake ni kama ile ya Yesu Kristo inayoleta uponyaji kwa watu wake. Kinachofanya niseme huduma ya wanawake ni kwa sababu wanawake ndio watasimamisha nyumba. Watu wasema wanaume ndio vichwa vya nyumba, lakini wanawake ndio watasimamisha nyumba. Hata hii kanisa itasimamishwa na wanawake, kwa sababu wanawake tuna midomo yetu ambayo iko very fast kwa kutamka kitu. Midomo yetu iko miepesi kwa kusema kitu. Wewe ukasema jambo moja tu, mume anakasirika, anatoka naenda zake. Neno moja tu utasema, hata kama hiyo chama inafanya kuvunjika. Huduma ya wanawake ni ya thamani sana, inalinganishwa na ile ya Yesu Kristo. Kama tunataka baraka katika nyumba zetu, sisi wamama tuwe ni watu wa kwanza kutafuta umoja.
Watu wa kutafuta amani. Na unakuta hata mume anafurahia akienda mahali ambapo kuna amani. Ikiwa atakuja akiingia ni kelele tu, hata hajafika, unatoka wapi? Umechelewa kwa nini? Mbona hukuacha pesa? Mbona unanuka pombe? Unajua hata yule mwanaume umemfukuza tayari. Na ile nyumba itakuwa haina amani. Kama imekosa amani, hakuna upendo. Ikikosa upendo, hakuna maendeleo. Kisha imekosa umoja. Tuko pamoja? Tuwe ni watu wa kutafuta amani. Tujaribu kuiga mfano wa Yesu Kristo, kupendana kwa roho na kwa moyo, tukijua kwamba tunataka baraka za Mungu. Familia ni zawadi, ama tuseme ni kitu cha thamani sana kwa Mungu. Familia ni zawadi ya thamani kutoka kwa Mungu. Wengi wanatafuta familia, by the way. Kuna watu wengi wanatafuta familia na wapati. Wewe ulioolewa, wewe uliooa siku ya leo, shukuru Mungu. Unakuta kuna mtu uko 50 years hajaoa. Unakuta kuna mama yuko 72 years anasema ati bado anatafuta the love of her life, anangojea hajawahi olewa. Yes, tunaona kwa mitandao amekaa hajapata mtu wa kumuoa. Wengine katika nyumba wametafuta watoto hawapati. Hiyo familia unayo wewe saa hii, usichukulie kwamba ni kitu cha kawaida. Ni dhamani, ni kitu cha, ni kama zawadi kutoka kwa Mungu. Na tukiongea kuhusu familia, hata kama hauna mtoto, kuna watoto unakaa nao, hiyo ni familia. Hata ukiangalia description ya family katika kizungu, ni wale watu wameunganishwa pamoja na ndoa ama na damu ama adoption. Tuko pamoja? Wewe hukuzaa na umeolewa. Mumeoana tu, hamjapata watoto, hamjui kama mtakuja pata. Mko wawili tu, bwana na mke. Tayari hiyo ni familia. Mtakapopata watoto, hiyo pia ni familia. Mkikosa watoto, mnunue mtoto wa nje, hiyo pia ni familia. Tunafanya kuambiwa familia ni ya thamani sana, ni kama zawadi kutoka kwa Mungu. Wengi wanatafuta familia na hawapati. Unakuta mtu unakaa ukitafuta wakukua, vile nimesema, ukitafuta watoto, hata mwingine una pesa lakini unashindwa kupata amani kwa sababu familia haijakamilika. Aliyekukamilishia hiyo familia ni Mungu. Usichukulie kama ni kitu cha kawaida. Na Mungu anakuambia kwamba tukijua tu ile siri ya kuishi kwa umoja, tutapata baraka zake. Mungu anasema mahali wawili watatu wakusanyikapo katika jina lake, atakuwa pamoja nao. Kumaanisha tukiwa tuko pamoja na umoja na tujue neno la Mungu, tujue kuhusisha Mungu katika mipango yetu, atakuwa pamoja na sisi. Haijalishi ni ipi lile ambayo unafanya kupitia asubuhi ya leo. Haijalishi familia yako iko vipi. Tutafuteni umoja kwanza. Tukitafuta umoja, baraka zitakuja nyingi. Upendo, maendeleo, furaha, amani, na katika hiyo baraka za Mungu zitafanya kutiririka. Familia hutoa msingi wa upendo, tumesema hivyo. Usaidizi na ushirika, companionship. Companionship pia ni faida inatoka kwa familia, kwa sababu angalau una mtu wa kuambia jambo lako. Wewe hebu fikiria, una pesa zako na kazi yako na uwezo wako wote, na una mtu wa kuambia chochote. Unaenda unafungua mlango wako, unafunga, unakaa peke yako. Utakuwa na furaha kweli? Kwa sababu una family. Angalau unahitaji mtu wa kuambia kitu, mtu wa kuambia jambo, mtu wa kukuambia pole, mtu wa kukuambia asante, mtu wa kuambia unafanya makosa. Familia sio kitu cha kawaida. Tujue kwamba familia ni baraka kutoka kwa Mungu. Na kama tunataka hizo baraka kutoka kwa Mungu, tujue kwamba familia nzima inaweza kupata hizo baraka ikiwa tu tutakuwa na upendo, tutakuwa na furaha, tutakuwa na umoja. Na katika hiyo hali Mungu anafanya kuwa pamoja na sisi. Tuwe ni watu wa kupendana, wa kubebeana mizigo vile tumesema, tukijua kwamba hakika Mungu wetu wa mbinguni ni Mungu mwaminifu. Tunapomuita anafanya kusikia. Haijalishi ni jambo gani unafanya kupitia. Ukipata nafasi ya kusaidia mwenzako, msaidie bila kunung'unika. Nalikuwa kifungoni,
Mkaja kunitazama,
hukuja kunitazama. Nalikuwa mgonjwa,
hamkuja kuniona,
nalikuwa uchi.
hamkunivisha.
Sasa wewe utaonyesha umoja gani kama unaishi na mtu kwa nyumba na hayo umfanyie? Kwa sababu kifungoni imaanishi kwamba ati mtu yuko jela shimo la chewa. Hello? Kuna kile kifungo cha umaskini, kifungo cha magonjwa, Uhitaji wa aina mbalimbali, nimefiliwa na mtoto mgonjwa, niko na shida ya school fees. Hizo ndizo hoja ambazo Mungu anafanya kutuambia tufanye kuweza kubebeana mizigo. Alafu kuna kitu kingine kwamba mtu anafanya kujiona yuko mzima, anaona kwamba yeye ana uhitaji. Unaona kwamba umefanya kujitosheleza. Tuko hivyo, especially wale wanawake ambao mna kazi na mna shida bwana zenu. Una kazi, una pesa zako, unamdharau yule bwana. Hutaki kusikia chochote ambacho kile bwana anasema. Utakuwaje na umoja katika hiyo familia? Tunaambiwa tubebeane mizigo. Kwa sababu hiyo kazi uko nayo inaweza ikaisha ukijikuta kwamba uko na yule bwana wako pale kwa nyumba. Hiyo mwili unaringa nao ni ya Mungu. Tubebeane mizigo. Kwa sababu nasema kwamba mnaona majani iko kwa mti. Mti kama umefanya kunawiri vizuri, kuna majani iko mabichi vizuri. Na kuna majani ya mti huo huo yaliyoanguka yako chini. Yale majani yako juu inafanya kucheka na kudharau ile ambayo iko chini. Ikisema kwamba majani angalia vile yalivyo menyauka, haina sura, haina faida, haina maana. Bila kujua kwa wakati wake pia itafanya kwenda pale pale katika hali hiyo hiyo. Kubebeana mizigo. Ukijua kwamba pia wewe siku moja utakuwa muhitaji. Utakuwa muhitaji. Hii maisha tuko nayo haiko permanent. Unaweza kuwa na uhitaji ambao utafanya kuhitaji yule yule ulikuwa ukidharau katika kanisa akuja kukusaidia. Weza utakuwa na uhitaji yule mume ulikuwa unaona maana ufanye kumuita, ama wale watoto, ama watoto kudharau wazazi. Kuna kama wazazi wamezekwa kwa shamba waelewi. Tufanye kujua kwamba kule kuvisha mtu nguo, kumpatia maji alikuwa na kiu, kumtazama kwa hospitalini, ni kule kutambua mwenzako kama wewe mwenyewe. Ule umoja unatuunganisha pamoja, tukijua kwamba tukiishi kama familia ya Kristo kwamba tutakuwa na baraka katika familia zetu. Mzaburi ameongea na wewe leo. Maneno nayoongea kuna yale nilipanga na mengine imetoka sasa nilikuwa niko hapa. Mungu anasema kwamba je, huyo unaishi naye pamoja naye, mnaishi naye kwa umoja? Mko na umoja pale nyumbani? Nini kinasababisha hizo shida zote mko nazo kwa nyumba? Je, waweza kuwa umejua ni kwa sababu hakuna umoja? Kwa sababu kiburi imekuja mbele, chuki imetawala, maringo imefanya kutawala, hakuna amani kwa nyumba. Na siku utagundua kwamba unafaa ushirikiane na mwenzako, unafaa ushauriane na mwenzako, muwe na nia moja, hizo baraka zote zinafanya kushuka kwa wakati wake. Ile hewa tunayofuta tunafanya kupumua leo, hata kama hujakula vizuri, ni baraka kutoka kwa Mungu. Hiyo nyumba ukifunga ukilala ni baraka kutoka kwa Mungu. Wengine unafanya kuweka milango mikubwa na chuma, umeweka kifuli kikubwa ati security. Waizi wanavunja hivyo hivyo mpaka hata benki na ma security guard wako wanavunja hivyo hivyo. Kwamba Mungu amefanya kutushia baraka nyingi katika familia zetu. Na unakuta kwamba moja hizo baraka pia unakuta familia ambayo haijiwezi, lakini watoto wako hawashikwi na ugonjwa. Wakati wengine wanafanya kwenda hospitali watoto wako wako wazima. Wakati watoto wengine wanaenda shule za pesa nyingi na wapati kitu, wako wanakuwa namba 1 kila wakati. Ni baraka kutoka kwa Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu na wa haki, na tunapomuita kwa wakati unaofaa unakuta kwamba anafanya kutusikia. Tudumishe umoja katika nyumba zetu, tuombe Mungu atupatie uvumilivu, tuombe Mungu atupatie upendo ili tukafanya kuweza kuona mkono wake. Na tuombe. Mtakatifu Jehova Mungu, naishi na kutawala milele. Twashuka tukifanya kutoa shukrani zetu kwa ajili ya neno lililoweza kupita, tukiomba msamaha Jehova pale huenda tumesema kinyume na mapenzi yako. Tunakuomba Jehova kufanya kuweza kutusaidia katika akili zetu, katika maisha yetu, tukafanya kuweza kujua umoja ni kitu muhimu katika familia. Tupe nguvu na uwezo Jehova, tukafanya kuweza kutimiza sheria zako. Wewe ni Mungu na ni mwaminifu, na unajua kwamba ukiwa pamoja na sisi kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu ni Mungu mwenye heshima. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.